Za mafuta ambako kunapandisha sasa bei karibu zote, na ni jambo la kupongeza serikali kwa kikao cha jana. Wamekaa kikao cha jana, tumepata taarifa, lakini yale yaliyojadiliwa jana yanalenga kupunguza kuanzia mwezi wa 6 mwishoni, wa 7, wa 8 huko. Maana yake ni kwamba hapa katikati hapa maumivu kwa Tanzania yatakuwa makubwa. Mheshimiwa Spika, mimi na ushauri. Ushauri wa kwanza, nilikuwa katika nchi ya Kenya wiki tatu zilizopita na nikakutana bahati nzuri na waziri wa Kenya wa fedha Ukur Yatani. Nikamuuliza, mmepata wapi fedha nyinyi kwenye bajeti yenu za kutoa ruzuku karibu shilingi za Kenya bilioni 34.4 ambazo kwa Tanzania hapa ni karibu shilingi bilioni 900. Mmepata wapi kwenye bajeti? Akaniambia, bwana, hatujapata kwingine isipokuwa hizo hela tumezikopa IMF. Sasa kama wenzetu Kenya wanaweza kukopa hiyo hela wakawapunguzia wananchi wao maumivu ya mafuta, na Kenya maumivu ya mafuta ni makubwa kuliko Tanzania. Foleni zilizokuwepo Kenya wakati ule na mpaka sasa bado zinaendelea, naona ration ya mafuta. Sisi hapa hatujapata hali kama hiyo. Sasa kama wenzetu Kenya wana maumivu makubwa na serikali yao imechukua hatua hiyo ya dharura, kwa nini sisi serikali yetu isikope kwa ajili ya kupunguza maumivu kama hayo kama walivyofanya wenzetu? Jambo la pili, ni kweli nchi yetu ni kubwa kuliko nchi nyingine. Katika nchi zinazotuzunguka hapa, sisi Tanzania ni kubwa kuliko nchi zote isipokuwa Kongo. Kwa hiyo hatuwezi kulinganisha interventions zinazochukua na Tanzania tukalinganisha na Burundi, tukalinganisha na Rwanda, ni vichi vidogo vidogo sana vikieneo. Ukalinganisha na Malawi, si Zambia, hapana.
Mheshimiwa Kakunda, subiri kidogo.
Nchi yetu ni kubwa.
Ni nchi ndogo kwa maeneo ya kijiografia, sio vinchi.
Kijiografia.
Rekebisha kauli yako.
Nchi ndogo kijiografia, yani kieneo. Yani sisi ni nchi kubwa kieneo, eneo la kilomita za mraba kwa mfano. Sizungumzii nchi ndogo kwamba kudharau, hapana. Hizi nchi zinazozunguka ni ndogo kijiografia. Kwa hiyo kusafirisha kwa mfano mafuta kutoka Dar es Salaam mpaka Kagera ni mwendo mrefu zaidi kuliko kusafirisha mafuta kutoka kwenye ncha moja ya nchi ya Rwanda kupeleka nchi ya mwisho. Kwa hiyo ni gharama kubwa zaidi kusafirisha mafuta kwa nchi yetu. Kwa hiyo na ushauri wangu kwa serikali yangu, hata usafirishaji wa mafuta inabidi muubadilishe, tutumie reli katika maeneo mengi, tutumie reli badala ya kutumia malori ya matenka ya mafuta, itashusha gharama za mafuta. Lakini ushauri wa mwisho, Mheshimiwa Spika, ningependa kuishauri serikali yangu, na hili ni jambo ambalo la muhimu sana. Mheshimiwa Spika, wananchi wanahitaji kupata matokeo ya haraka. Kama kuna mbinu mbadala za kuagiza mafuta ambazo zitashusha bei ya mafuta kwa haraka, basi zitumike hizo badala ya mbinu ambayo sasa hivi imesababisha ongezeko la mafuta. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii.
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tu hapa mbele kwa sababu tunaangalia idadi ya wanaochangia. Hii hoja iliungwa mkono sawa kwa watu kusimama, lakini michango yenu hapa naona kila mtu anakaa anakaa, mnasahau kuunga mkono hoja ya mheshimiwa. Au sio lazima uunge mkono, unaweza pia kuchangia kwa kuikataa hiyo hoja, kwa kutokubaliana naye. Sasa ukikaa bila kuunga mkono, tunachukua kwamba umeikataa hoja ya mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Mwita Waitara.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi. Kwanza naomba nikushukuru sana kuruhusu hoja hii ijadiliwe na Bunge, Mheshimiwa Spika, lakini naipongeza serikali kwa hatua ambayo kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya kujadili kuangalia namna ya kupunguza shida ya mafuta Tanzania. Mheshimiwa Spika, mimi hoja yangu wakati nimesimama hapa naomba mwongozo wako wakati ule ilikuwa ni hoja hii kwa kunipa nafasi ya kuchangia, maana yake sitarudia tena kusimama, itakuwa imekufa. Lakini mambo yafuatayo, moja ni kwamba Mheshimiwa Spika, bei imepanda ya mafuta. Na bei hizi kuna mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii inaendelea. Na wananchi wamepata mkanganyiko. Kama sisi kwa mfano, nchi kama Zambia, ukiangalia bei ambayo unauza kule Zambia, diesel kule shilingi 2470. Lakini tunajua wengi mizigo yao wanapitisha kwetu hapa. Lakini sisi hapa shilingi diesel Tanzania imetangazwa bei ya euro Ni zaidi ya shilingi 3,000 na kitu. Lakini watu wameenda mbali zaidi kuangalia mpaka Msumbiji kule Maputo bei ikoje. Wamezungumza bei ya mafuta kule Zanzibar na wanajaribu pia kutugawa. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mheshimiwa Spika, serikali lazima ichukue hatua za dharura. Kwa sababu kwa mfano mimi natoka Tarime vijijini. Kuna hoja imezungumzwa kwamba Mheshimiwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameweka ruzuku shilingi bilioni 850 hivi au zaidi, lakini Wakenya wakati wa shida ya mafuta kule Kenya walipiga foleni kule Tarime mpaka hapa Kirumi kuja Musoma kuchukua mafuta. Baada ya Mheshimiwa Rais wa Kenya kuweka ruzuku kwenye mafuta yao, zile foleni pale Tarime hazipo sasa. Maana imekuwa na impact. Mafuta kule Kenya yameshuka, wanapata huduma ndani ya nchi yao. Kwa wale ambao wanabeza kwamba ruzuku haitasaidia, sio kweli, itasaidia sana kuondoa kero kwa wananchi. Itasaidia sana. Na lazima tukubaliane Mheshimiwa Spika kwamba sasa hivi kwa mfano nadhani wiki iliyopita walitangaza kupandisha bei ya nauli kwa mabasi. Sasa bei imepanda jana, tutarajie kwamba kesho kesho kutwa wenye mabasi watapandisha bei kwa sababu mafuta yamepanda na wanayo hoja ya kuzungumza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jambo hili kwa kweli ni jambo muhimu kweli serikali kuchukua hatua. Na hatua ya kwanza ni kwamba serikali iangalie namna ya kuweza kuongeza ruzuku ili kupunguza bei. La pili ni kupunguza zile tozo ambazo bei zinapanda duniani kote, lakini bei zipo kwenye individual countries kwa sababu ya kodi ambazo wameziweka. Kwa hiyo kama serikali, kama nchi, tukae chini tuangalie ni kitu gani kifanyike kupunguza ukali wa maisha kwa wananchi wetu. Na wananchi waone namna yote ile, wanaangalia serikali yao Chama cha Mapinduzi yenye huruma, sikivu, iondolee uchungu wa maisha na ukali ule, ili waendelee kuishi kwa raha katika serikali yao ambayo wanaipenda sana. Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja. Tunatarajia kwa hatua ambayo serikali imechukua jana kwa pamoja, wasikae vikao virefu, watu wanaendelea kuumia, maneno mengi mtaani, waje na suluhu ya dharura ya kusaidia Watanzania ili maisha yaendelee. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Kilua.
Mheshimiwa Grace Tendega.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Kigua kama alivyoitoa. Mheshimiwa Spika, ukiangalia changamoto hii ya mafuta tukianzia Machi petroli ilikuwa 2459, hii ni kwa Dar es Salaam, lakini Mei ilikuwa 2642, Aprili na Mei ilikuwa 3148. Ina maana kumekuwa na ongezeko la asilimia 28. Ukija diesel ilikuwa 2500, natolea kwa Dar es Salaam, lakini Aprili 2644 na Mei 3258, ongezeko la asilimia 30. Mafuta ya taa Mheshimiwa Spika, ilikuwa 1811 mwezi Machi, Aprili ilikuwa 2173 na Mei imekuwa 3112. Sasa Mheshimiwa Spika, hii trend ya kuongezeka mafuta kiasi hiki inakwamisha hata maendeleo ya Watanzania kwa ukubwa. Kwa maana nyingine, hili ni janga kama lilivyokuwa janga la Uviko, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, kukiangalia Watanzania asilimia kubwa kule vijijini mafuta ya taa ndio wanayoyatumia. Na hii imeleta changamoto kubwa wananchi kwa ongezeko la zaidi ya asilimia 71 ya mafuta ukiangalia yatoka Machi mpaka Mei. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi ninaliona tatizo hili. Ukiangalia wale bodaboda waliokuwa wakipanda kwa 1000 wananchi, sasa hivi ni 3000. Wale waliokuwa wakipanda bajaji kwa shilingi 500 sasa hivi ni 1500, inakwenda hadi 2000. Kwa Mtanzania wa hali ya chini imekuwa ni changamoto kubwa sana Mheshimiwa Spika. Mimi ushauri wangu kwa serikali Mheshimiwa Spika, kwa sababu nimesema hili ni janga kama lilivyokuwa la Uviko, tunaweza kukopa pia mikopo ya bei nafuu ikasaidia kuweza kupunguza changamoto hii. Jingine Mheshimiwa Spika, tukiangalia kama tuliweza kutoa ruzuku kwa pembejeo, basi tufanye hivyo pia hata kwa sekta hii ya mafuta, ili tuone jinsi ambavyo wananchi itawapunguzia mzigo mkubwa wa kuendesha maisha yao. Unaona wananchi wanapata shida, kwa kweli hali ni mbaya.
Usafiri bei zimepanda mno na kila mtu anakuja na bei zake. Kwa hiyo Watanzania wanapata changamoto kubwa ya mafuta haya yalivyopanda. Mheshimiwa Spika, jambo jingine, tuweze kuondoa tozo nyingine. Tunaweza tukaacha hizi za REA na mambo mengine, lakini hizi tozo nyingine tuziondoe kwa muda wa mpito. Tukikaa sawa, Mheshimiwa Spika, tutakuja kuona huko mbele, lakini kwa wakati huu hizi tozo tupunguze ili waweze wananchi kufanya hivyo. Lakini serikali kwa kweli ipate muda wa kuyatafakari haya na kuja na majibu kwa Watanzania. Tumeona kwa nchi ya Kenya, Mheshimiwa Spika, walitoa ruzuku, lakini hata jana wameendelea kutoa ruzuku. Wametoa ruzuku ya shilingi Kenya shilingi 34.4 bilioni, ambayo ni sawasawa na bilioni 691.2 za Tanzania. Hii inawasaidia Watanzania wa nchi ile kuweza kupunguziwa ukali wa maisha. Wananchi wa Kenya kuweza kuwapunguzia ukali wa, samahani Mheshimiwa Spika, wananchi wa nchi ya Kenya kuweza kupunguziwa ukali wa maisha yao. Mheshimiwa Spika, mimi nakushukuru, lakini niombe serikali kwa kweli ikae, itafakari, ije na majibu ambayo yanawasaidia Watanzania.
Asante sana Mheshimiwa Mageni Kasalali, atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Lugangira. Mheshimiwa Shangazi ajiandae.